Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Zuchu niliweza kuwaletea kuhusiana na ugonjwa wake ambao bwana unamsumbua wa lipsi. Kwamba lipsi bwana zinakuwa na vidonda. Unaona bwana, lipsi zinakuwa na vidonda, lakini pia lipsi zake zinakuwa na tatizo la kuwa nyeusi. Unapata vizuri eh? Kwa hiyo zinamfanya anakuwa hayuko comfortable na lipsi zake pasipo kuzipaka lipstick, unajua zile. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanatoa ushauri kwake kwa sababu alitumia dawa mpaka akachoka. Akatibiwa na madaktari mpaka akachoka. Kwa hiyo sasa ikabidi jambo alifikisha kwa mashabiki zake waweze pia bwana kumwambia kutokana na experience zao kwamba ni kitu gani ambacho anatakiwa atumie ili hilo tatizo limtoke, kwa wale ambao wanaweza kuwa na ufahamu kidogo. Na akawa amepata baadhi ya watu ambao wakamwandikia pale vitu vya kupaka, vitu vya kufanya, vitu vya kuepuka. Umenipata vizuri eh? Na niliweza kukuletea hivyo vyote, nikaweza kukuletea mpaka hayo madawa ambayo aliambiwa apake, na Zuchu akasema nimepata maoni mengi, so nitachukua ya watu ambao wamesema majibu yatapatikana ndani ya wiki moja, nitaanza na hizo. Zikishindikana nitakuja zile za wiki mbili, nitakuja za wiki tatu. Kwa hiyo alianza kwanza na wale ambao walimwambia kwamba ukitumia hivi vitu majibu yake ni muda mfupi, lakini wale ambao walisema kwamba ukitumia hivi vitu muda wake majibu yake ni kidogo kidogo, akawaacha kwanza. Na sasa hivi inavyoonekana ni anasema alhamdulillah, kwa sababu lipsi zake kidogo zinaenda zinapata uafadhali, sio kama vile ambavyo alikuwa mwanzo. Na ukiangalia katika hii video ambayo ameweza kuiposti, anasema kwamba lipsi zake sasa hivi zimepata afadhali, yani vidonda vidonda na nini kidogo vinaanza kupona kupona, unajua zile, kwa sababu mwanzo alikuwa hawezi hata kuja kwenye mitandao ya kijamii hivyo pasipo kupaka lipstick. Kwa hiyo maana yake anasema ni anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu vidonda vyake vile vimeanza kupona. Anasema kuna video zipo ambazo amerekodi lips zikiwa ni hali mbaya kabisa, lakini anasema anaogopa kuziposti kuepusha matangazo. Kwamba bwana, watu wale wa matangazo tunatibu magonjwa ya vidonda nini, lipstick nini, lipu anasema lipsi kuwa na vidonda kama hivi vya Zuchu tunatibu na nini. Kwa hiyo ameogopa watu kama hao na kuanza kutumia video zake, picha zake kwenye matangazo ya kutoa dawa kwa watu. Anapata vizuri eh? Lakini anasema kiukweli lipsi zake zilikuwa katika hali mbaya sana. Hali mbaya sana. Watu wanasema kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikapelekea lips kuharibika au kuwa na vidonda. Cha kwanza ni utumiaji mkubwa wa lipstick. Unakuta lipstick labda ina kemikali ambayo inasababisha lips kupata vidonda, lakini pia ni issue nyingine watu wanasema mara mapenzi ya mdomo. Sasa sijui hapo kuna connection gani mpaka mtu kuja kupata lakini nadhani sidhani, labda sidhani, lakini nitakuwekea hapo video utamsikiliza Zuchu akizungumza kwamba bwana lips zake kidogo sasa hivi zinapata uafadhali, sio kama mwanzo ambavyo alikuwa.
So you guys, now fear kupost video zangu za before kwa sababu ya watu wa matangazo, unawajua. Msanii has been gaining weight, but okay. Huwezi amini, whatever helped me and is still helping me, nitawapostia whatever helped me for my lips. You can also do your things. Do what works for you. Washauri walikuwa wengi, lakini nilifuatisha washauri wachache ambao waliniambia try this and you will tell us. Wale watu ambao they knew what they were doing. So I'll post what helped my lips. Bado sijapona kabisa because you know it used to be this color all over. Lakini alhamdulillah mpaka saizi naweza kukaa hivi. Zamani hivi ukikaa hapa na red lipstick kidogo. So.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu, akaja akasema aache kulamba lolo.
Anasema kwamba yenyewe ya kila mtu, kwamba aache kulamba lolo, lolo yenyewe ni ya kila mtu. Okay, so hapa anasema aache kulamba lolo. Ndio kile ambacho nimetoka kukwambia kwamba watu wanasema eti mapenzi ya mdomo, kulamba lolo. So huyu hapa anasema eti aache kulamba lolo kwa sababu lolo yenyewe ya Diamond Platnumz ni ya kila mtu. Du. Yakaja akasema kwamba alafu kama ina kwamba alafu kama wanapakaga unga, maana vijana wa siku hizi ni waovyo kabisa, anakupakia unga alafu unakuja kulamba. Ila Tanzania eti kwamba Zuchu unakuta analamba lolo alafu lolo yenyewe unakuta imepakwa mkongo, unaona bwana, alafu wewe unafika pale na kuanza kuramba. Sasa inakuwaje jamani? Okay, huyu akaja akasema huyu Zuchu ana stress jamani, mtu hawezi kujiachia kiasiki na ana pesa na anatoka na tajiri, anajifanya hajali lakini atakuwa hayupo sawa. So huyu hapa anasema Zuchu ana stress kwa sababu anajiachia sana. Muonekano wake ni wa kujiachia sana. Unajua Zuchu ni mtu fulani hivi ambaye hapendi complications, hapendi mambo mengi. Unaona bwana, hapendi mambo mengi, hapendi vitu vingi. Kwamba bwana kuvaa kupendeza pendeza, anapenda kuwa natural fulani hivi, yani mtu fulani hivi wa kawaida, si mtu fulani hivi ambaye labda atakuja kuwa unajua zile. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu kama okay, huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba anakufa polepole maskini, inawezekana kweli ana stress. So watu wanahisi ni matukio ya Diamond Platnumz ndo anafanya mtoto wa watu awe rough, awe hovyo, kutokana na matukio ambayo anapigwa na mwamba. Do, tayari kweli.